Don Bosco inshallah zihamie Young Africans, lakini zije huku na clean sheet, kwa sababu Al Hilal one of the strength ambayo wako nayo, wana score hata wakiwa away. Mechi na St George walifunga goli 2-0 kipindi cha kwanza. Second half walikuwa
Akapata goli moja.
Wakachomoa
na wachezaji ambao wana vimo vikubwa, na hiyo ndio
advantage yao.
Advantage yao.
strength yao. Yes, magoli ambayo wanafunga ni magoli ya aerial balls, na ndio maana mimi jana baada ya mchezo wa Ruvu kuisha, moja katika jambo lilonipa raha ni performance ya Bakari Nondo MWAMNYETO.
Ndio.
Unahitaji kuwa na kiwango kile cha Bakari kwenye mchezo mkubwa, ile mood performance ambayo alikuwa nao jana, anakuwa kiongozi nyuma, anacheza aerial balls, anapambana kuwania mipira ya juu, lakini anapiga hatua kuja mbele kushinda mipira ya juu. Against Al Hilal unahitaji ile performance ya Bakari kwenye center back yako. Kwa hiyo
Na watu walisema kashuka kiwango.
no,
Akasema Maguire mpya.
hapana.
Nini kilikuwa kinamsibu?
Ndio maana nikasema ni kumkosea heshima Bakari na kukosea pia heshima mpira, kwa sababu Bakari, achilia mbali msimu ambao amecheza Young Africans na kucheza michezo 30 ya ligi na timu ikiwa unbeaten. Rudi nyuma misimu miwili ya Coastal Union chini ya Juma Mgunda
Juma Mgunda.
Juma Mgunda.
ilivyokuwa ina perform, pacha yake yeye na Ibrahim Ame ni pacha ambayo ilishtua mpira wa nchi yetu.
Na Ibrahim Hame.
Sasa haikuishtua kawaida kwa timu kama Coast ambayo ina average ya kupokea shots kwenye lango lake, yani mpinzani anaweza kuja kulishambulia lango lake with possession labda ya 60 50 average. Ni timu ambayo inashambuliwa sana. Kwa hiyo beki akiwa na uwezo wa kuifanya hiyo timu ambayo inashambuliwa sana iwe na namba nzuri, basi huyu beki ni mchezaji wa viwango vya juu sana. Na ndio maana mwisho wa msimu watu wakagombea Ame, watu wakagombea MWAMNYETO kwa sababu kuna quality ilikuwa pale.
Watu wakagombea MWAMNYETO
Yeah.
Kwa hiyo ile misimu miwili mfululizo wa Coast watu hawaizungumzi. Alitumika sana Bakari MWAMNYETO. Young Africans akatumika sana.
sana pia.
Lakini watu watambue hawa wachezaji wetu. Mtu mmoja alifananisha na wachezaji wa Ulaya. Wana michuano mingi, wana nini na nini. Hapana, lazima tuishi kwenye uhalisia wetu, na ndio ukweli. Wachezaji wetu background zao za kimpira bado walikuwa na changamoto. Yaani Bakari Nondo MWAMNYETO hakuwa ameandaliwa physically kutokea chini kuja kumudu pressure ya misimu mitatu mfululizo.
Ya ile misingi, okay.
Sio, nielewa. Kwa hiyo ni mchezaji ambaye anaandaliwa physically akiwa kwenye mashindano makubwa tayari.
Ndio. Ndio.
Na ndio maana makocha, kwa mfano makocha wa timu za taifa, ukizungumza nao wanakwambiwa wakiwa timu ya taifa wanaiita, wanakuja ku identify kama fitness ya huyu mchezaji iko chini na ni senior team player.
Iko chini. Okay.
Anacheza national team. Lakini fitness yake ukiangalia kwa intensity ya kina Mane ambao watarudi na Senegal, unashika kichwa. Unakuta intensity ya Riyad Mahrez ambaye kutwa nzima watu wanamwandaa tu Mahrez, fitness yake atakuja na Algeria. Wewe ndio una mchezaji wako fitness yake iko chini.
Iko chini.
Kwa hiyo kuna hiyo changamoto ambayo lazima tu appreciate wachezaji wetu wanavyojitoa licha ya changamoto za kutokuwa na maandalizi mazuri ya kiutimamu wa kimwili kutoka chini, lakini wana perform. Kwa MWAMNYETO alikuwa anapitia mchoko wa mwili, kitaalamu tunaita fatigue.
Ndio.
Na kwa sababu Yanga ni timu ambayo ipo kwenye spotlight, yani kila kamera inamulika
Inatazamwa sana.
Jambo dogo tu lazima.
pale, watu wakawa wanamuamua, lakini mwalimu Nabi akawa yuko very strong, akamrudisha pale yani Kibangala MVP wa ligi la season, akaja kuziba ile nafasi, na wote mmeona performance ya Bakari dhidi ya Ruvu Shooting. Yule ndiye Bakari MWAMNYETO ambaye Young Africans ilimchukua kutoka Coastal Union, na ndio mchezaji ambaye tunaamini atakwenda kuongeza kuimarisha ile safu yetu ya ulinzi kwenye mchezo mkubwa dhidi ya Al Hilal against giant strikers, tall strikers wa Hilal. Unahitaji kuwa na tall center back wako akiwa yuko fit na ana mood ya kucheza huo mchezo. Kwa hiyo Bakari bwana hakushuka kiwango, ni fatigue ilimkunda na yuko vizuri sasa hivi, na naamini ataendelea kuprove wrong watu wote ambao walikuwa wanasema Bakari ameshuka kiwango na wakampa jina
Yuko vizuri.
Maguire.
la huyo bwana.
Baraka Heli Limo anasema huyu jamaa ana vigezo vyote vya kuwa msemaji wa timu kubwa.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTE namba REG/ANE/029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma.
Diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphic and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0717 81 60 34 au 0766 34 86 52. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.